Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Joto la kupata mgombea urais atakayeshindana na Rais Daktari John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu linazidi kupamba moto. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tayari wameshatangaza milango kuwa wazi, na miongoni mwa waliojitokeza kuwania urais mpaka hivi sasa ni pamoja na Tundu Lissu na mchungaji Peter Msigwa. Tukianza na Tundu Lissu, taarifa kutoka ndani ya CHADEMA zinaeleza kwamba tayari ameshawasiliana na katibu mkuu wa chama hicho na kumpatia barua yake ili aweze kutangazwa kuwa mtiania wa kugombea kiti hicho cha urais. Taarifa zaidi ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinaeleza kwamba Tundu Lissu atazungumza muda wote kuanzia sasa ili kueleza kile ambacho amepanga kuwafanyia wanachadema na nia yake hiyo ya kugombea urais. Taarifa ambazo Gilly Bonny Online TV tumezipata zinaeleza kwamba Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, yeye atazungumza na Watanzania Jumatatu ya tarehe 8 2020 saa 8 mchana kuhusu adhima yake hiyo ya kuwania urais wa Tanzania ndani ya CHADEMA. Jumatatu saa 8 mchana Juni 8, Tundu Lissu atazungumza na Watanzania juu ya nia yake hiyo ya kuwania urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Halikadhalika, taarifa hizo za Tundu Lissu kuwasiliana na katibu zinathibitishwa na John Heche ambaye yeye ni mbunge wa Tarime Vijijini na miongoni mwa viongozi wanaoaminiwa ndani ya CHADEMA kwa sababu anaingia kwenye vile vikao vya kamati kuu. Yeye kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter ameandika kwamba kaka mkubwa, uzalendo wako, upendo wako kwa Watanzania, uelewa mkubwa hasa wa kwenye masuala ya kisheria, na kutakia kila laheri kwenye mchakato wa ndani ya chama. Tunakuamini, tunakuhitaji. Kaka mkubwa, uzalendo wako, upendo wako kwa Watanzania, uelewa mkubwa hasa kwenye masuala ya kisheria, na kutakia kila laheri kwenye mchakato wa ndani ya chama. Tunakuamini, tunakuhitaji. Alafu akaweka picha hiyo ya Tundu Lissu akiwa na maana kwamba tayari anaaminika kwamba ndani ya chama akipita ataenda kwa Watanzania kuomba kura, na ni uthibitisho mwingine huo kwamba Lissu atagombea nafasi ya urais kama CHADEMA watampitisha. Tundu Lissu mwenyewe kwenye mtandao wake wa Twitter ameandika, nitazungumza na taifa Jumatatu tarehe 8 Juni 2020 kupitia Facebook live streaming. Hivyo Tundu Lissu rais 2020. Nitazungumza na taifa Jumatatu tarehe 8 Juni 2020 kupitia Facebook live streaming. Akataja muda huu hapo, alafu Tundu Lissu rais 2020. Itakumbukwa kwamba Tundu Lissu yuko nje ya nchi baada ya kupata shambulizi la risasi, akatibiwa pale General Hospital Dodoma, baadaye akapelekwa Kenya kwa matibabu, akakaa pale, then akaenda zake Ubelgiji kwa matibabu, na taarifa zinaeleza kwamba ameshapona, ila anatengeneza mazingira ya kiusalama ili aweze kurejea nchini Tanzania, na mwenyewe ameahidi kwamba atarejea Tanzania kama chama kitampitisha chama chake hicho, na atakuja kupambana katika uwanja huo wa siasa ambao amezoea kuwepo. Lakini mwingine bwana Peter Msigwa, nilikwambia Peter Msigwa yeye ni mchungaji huyu na mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Yeye taarifa zake zimethibitika rasmi kwamba ameshawasilisha na barua kwa ajili ya kuomba ridhaa ya chama hicho. Taarifa hizi zinathibitishwa na wadau na wakereketwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, tena ikiwa inaonyesha kabisa ni taarifa kwa umma kwamba mbunge wa jimbo la Iringa mjini, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na mjumbe wa CC ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, yani hiyo CC wanamaanisha ile mikutano yao ya halmashauri kuu, si ndio bwana? Leo amewasilisha barua kwa katibu mkuu wa chama hicho ya kutia nia ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbunge wa jimbo la Iringa, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na mjumbe wa CC wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mchungaji Peter Msigwa amewasilisha barua kwa katibu mkuu wa chama hicho ya kutia nia ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo amefanya hivyo kwa kuandika barua, lakini mwingine anayethibitisha hili ni yule yule John Heche, anasema nakutakia kila laheri kaka yangu, kwa miaka 10 uliokaa bungeni umeonesha Watanzania uwezo, uzalendo, heshima, utu na maono. Naamini chama chetu kikikupitisha unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Mchungaji Peter Msigwa, nakutakia kila laheri kaka yangu, kwa miaka 10 uliokaa bungeni umeonesha Watanzania uwezo, uzalendo, heshima, utu na maono. Naamini chama chetu kikikupitisha unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Huyo ni John Heche akiwa amepatanisha ujumbe huo na picha ya Peter Msigwa. Sasa unachotakiwa kukifahamu kwa utaratibu wa CHADEMA ni kwamba kabla ya taratibu zote, kama una nia ya kugombea urais katika chama hicho, unatakiwa uandike barua kwenda kwa katibu mkuu, na baada ya hapo kuna mchakato mwingine ambao unapitiwa ili chama kinakupitisha kuwa mgombea wao ama la, ama vinginevyo. Lakini tukirejea sasa kwa ishu ya Tundu Lissu, alizungumza na kueleza kwamba atagombea urais kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu, na ni mara kadhaa amesikika akitoa kauli hizo hata kabla huu mchakato wa uchaguzi ndani ya chama cha CHADEMA haujaanza. Alikuwa anasikika tu anaeleza kwamba bwana atagombea kama CHADEMA watampitisha na nini, na atapambana na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Amesema barua yake angeiandika na swala ambalo tayari limeshafanyika na yupo tayari kupeperusha bendera ya chama hicho. Anasema kwamba nilikuwa nasubiri baraza la chama niandike barua ya kuomba ridhaa ya chama changu nigombee urais. Na pia mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki alisema kwa vile hizo baraka zimekwisha kutolewa na kwa vile amekuwa anatajwa tajwa mara kwa mara, basi atafanya kitu ambacho amekuwa watu wakimtaka kukifanya. Lissu ambaye amewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS amesema ataandika hiyo barua kwa katibu ili kutoa na kisha kutoa tangazo rasmi ambalo tayari nimeshakwambia kwamba Jumatatu ya tarehe 8 ndipo ambapo atazungumza. Na vile vile asema atazungumza na umma wa Tanzania unaomtakia mema baada ya kuwa ametangaza nia rasmi. Na kwa uchache kuna masuala muhimu pia ya kitaifa na uchaguzi ambayo atayazungumzia. Akijibu lini atarudi nchini, Lissu anasema swala la kurejea nchini linashughulikiwa na wakati mwafaka utakapofika wananchi watapata taarifa. Anasema sheria za Tanzania hazijazungumzia mtu akiwa nje ya nchi kwa kipindi fulani hataweza kugombea, hivyo hana wasiwasi na hilo. Kama nitakuwa mgombea urais kwa niaba ya chama lazima nitakuja Tanzania. Lissu amekuwa nje ya Tanzania tangu tarehe 7 Septemba 2017 aliposafirishwa kwenda hospitali ya Nairobi, Kenya kwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 nje ya makazi yake Area D jijini Dodoma. Mwanasheria huyo alifikwa na mkasa huo akitoka kuhudhuria vikao vya bunge lilokuwa linaendelea jijini Dodoma. Alipata matibabu pale Dodoma General Hospital, alafu akahamia Nairobi kwa matibabu hadi tarehe 6 Januari 2018 alipohamishiwa Ubelgiji aliko mpaka hivi sasa kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, Lissu amekwisha kusema amepona na anachosubiri ni kuhakikishiwa mazingira salama ya maisha yake ili yasije kujitokeza kama yaliyomkuta awali. Na kwa kumbukumbu tu, kurejesha nyuma kidogo, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mnyika yeye alitangaza kufunguliwa kwa milango kwa wanachama wa chama hicho wanaotaka kuwania urais kuandika barua kwa katibu mkuu. Mnyika amesema milango hiyo imefunguliwa kuanzia tarehe, ilikuwa ni juzi, mpaka tarehe 15 Juni, kisha baada ya hapo watakaokuwa wamejitokeza watapelekwa kamati kuu ya chama hicho kwa hatua zaidi za ndani ya chama. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Mchungaji Peter Msigwa pamoja na Tundu Lissu na wengine ambao watajitokeza wataweza kupimana ubavu na Rais Daktari John Pombe Magufuli? Mimi sijui wewe unajua. Hebu dondosha maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.